You're supposed to take care, good care for the orphans. Mwenyezi Mungu akafananisha swala hilo pia na wanawake. Ogopa sana kutomfanyia mwanamke uadilifu. Sio unaoa mke mmoja pia unakuwa unampiga ngumi, yani amekuwa punching bag.
Yule mmoja.
Wewe ukitoka kule umetoka umekunywa ile kanusu.
Yule mwanamke mmoja yule.
Huyo mmoja, wewe una mke?
Eh?
Wewe una mke?
Eh, hata watoto wangu ndio hawa.
Ah, mashallah.
Ndio hii ndume na hii.
Unaona sasa? Ehe, huyo mke hutaki kumpiga, si ndio?
Na analimago.
Naona hapa mmefuga nguruwe wengi sana. Eh? Paka huyu anasema hali kwa sababu amenona. Huyu ni wewe. Sababu amenona hutaki mafuta.
Sipendi mafuta sana, lakini sio kudharau nguruwe.
Kwa hivyo nguruwe akikonda unamla.
Nani? Siwezi kula bado. Ana mafuta sana I mean.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, karibuni sana katika kipindi cha Dawa Mitaani. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo, na leo niko katika sehemu moja inaitwa Kasarani. Kasarani ni Nakuru County kama sijakosea, sehemu ya Naivasha. Na alhamdulillah hapa nimekutana na marafiki ambao ni wenyeji wa maeneo haya, na nimewaomba waweze kukaribia ili tusemezane, wasikilize tumekuja na maneno gani au ujumbe upi, na kama watakuwa na la kusema pia nao kama kawaida ya Dawa Mitaani wanapata fursa ya kutuuliza sisi maswali. Kwanza niwasalimie kwa salamu za manabii, amani iwe kwenu. Asante, nasikia mnajua hiyo. Sasa mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Napenda kusema hivyo. Watu wengi pia wananifanyia utani, wanasema Ramadhan na ni Muislamu. Ni kweli, napenda nikisema jina pia nataja dini yangu kwa kuwa ndio imenifanya nije katika maeneo haya. Kwa hivyo sijui Waislamu ni wangapi zaidi ya huyu mwenzetu. Kuna Muislamu, wewe ni Muislamu eh? Okay, asante. Hao wengine Wakristo, wengine labda hawana dini, si ndio eh? Sio vibaya kujuana. Inaitwa Dawa Mtaani, unakuwa free kuzungumza, kuuliza, utaweza kufahamu mengi, si ndio? Unaitwa nani?
Majina yangu kamili ni Davis.
Na wewe ni mtu wa dini gani?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Na wewe?
Naitwa Tobias Ochieng.
Tobias Ochieng. Nadi? Ama hujui hiyo? Idhi nadi?
Adhi maber.
En jakanye?
Aja Kochia.
Okay. Na wewe rafiki yangu?
Naitwa John Chalo.
Naona hapa watu wamechanganya kutoka sehemu mbalimbali, ni vizuri. Na wewe?
Tony.
Tony. Na bwana security?
Edwin Chirchir.
Okay. Naona hapa yani mchanganyiko maalum. Ni vizuri tujuane majina alafu ndo tuweze kuingia kwenye mada yetu.
James Mugo.
Horo waku?
Timuru.
Wale wa goko?
Ninde wa goko.
Okay, hiyo ni sawa kabisa. Nawe?
Mimi naitwa James Lekeyan. Yeah.
Unasema Enkai Nabo, au sio?
Ni kweli.
Masai.
Yes.
Kabisa kabisa. Na wewe rafiki yangu hapo?
Naitwa Harun Tiptin.
Harun ni Muislamu. Sijui kama yeye ni Muislamu.
Hapana, mimi si Muislamu.
Harun alikuwa ndugu yake Musa. Musa na Harun, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao, walikuwa ni Waislamu, wametajwa ndani ya Qur'ani. Huyu ni Muislamu. Unaitwa nani?
Yusuf Bosire.
Yusuf Bosire. Bosire ni Mkisii. Makabila ni kwa ajili ya kujuana, sio kukejeliana. Hivyo ndivyo Allah anasema ndani ya Qur'ani. Na wewe?
Naitwa Peter King'ori.
Peter King'ori. Asante sana.
Naitwa Miriti Richard. Yeah.
Sasa rafiki zangu, tuko hapa kwa ajili ya kuongea tu mambo ya dini, kwa sababu ukiangalia katika runinga utaona watu wakikusanyika wanazungumza kuhusu serikali, siasa, maandamano, wengine biashara. Lakini ni vigumu kukuta watu wa dini tofauti, watu wa makabila tofauti wamekaa Wanamjadili Mwenyezi Mungu. So sisi tumetokea hapa mtaani kwa ajili ya kujieleza sisi ni kina nani na dini yetu ni nini, na sijui kama katika nyinyi kuna mtu ambaye anajua chochote kuhusu Uislamu, nyinyi ambao sio Waislamu. Kuna mtu ana maoni ama kitu anajua atueleze? Naona kama kuna kitu kidogo najua wewe.
Ah, siyajui. Siyajui.
Hujui. Haya, katika nyinyi nani amewahi kuona Qur'ani pahali? Kitabu kinaitwa Qur'ani. Yupo? Wewe? Ulisoma au?
Sikuisoma. Niliona tu kwa rafiki yangu.
Okay, sawa. Sasa kwa nusu dakika nieleze kitu kinaitwa Uislamu. Ukisikia Uislamu, najua kila mmoja anajua ni dini. Ukisikia Ukristo, dini. Ukisikia sijui Uhindu, dini. Lakini nini maana ya Uislamu? Islam ama Uislamu neno ambalo limekopwa kwa Kiarabu, Islam. Ukienda kwa Kiingereza nakwambia Islam. Islam si Kiingereza, ni Kiarabu. Lakini tukirudi kwenye lugha ya Kiswahili ambayo kila mmoja hapa anaielewa vizuri, Islam maana yake ni unyenyekevu au kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu au amani. Unaona, maana zote hizi zinaingia katika Islam. Lakini kikubwa sana ni total submission, kujipeana, yani kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Kujisalimisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Ukijisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, atakayekuwa na command matendo yako bila shaka ni Mwenyezi Mungu. Unaweza ukajisalimisha kwa mamlaka, labda nasema jeshi la polisi, kama vile watu wanapanga maandamano saa hizi, wakikutana na polisi ukabwe vizuri, unaambiwa jisalimishe, si unanyanyua mikono juu, so utakuwa umejisalimisha kwa polisi au kwa mtu fulani. Lakini ukijisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, ukamwabudu yeye pasina kumshirikisha na chochote, usiwe na miungu wawili, watatu, wanne na zaidi, ukamwabudu yule mmoja aliyekuumba, huo ndio Uislamu. Tumeelewana hapo? So siku nyingine ukisikia Muislamu, utajua huyo ni mnyenyekevu. Ukisikia Uislamu, huo ni unyenyekevu. Watu wengi ni wanyenyekevu, lakini hulingana wananyenyekea kwa nani. Lakini Uislamu ni unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu tu basi. Sasa huu Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Nguzo ya kwanza ya Uislamu huwa inaitwa shahada, kushuhudia. Hata Wakristo si wana ushuhuda, wanatoa ushuhuda mkikutana, Bwana asifiwe, amina, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana wa maisha yangu, aliniokoa. Anaeleza stori yake tamu, wana maneno mazuri. Lakini ushuhuda tunaozungumzia sisi Waislamu ama shahada ni ile ambayo pia imetajwa ndani ya kitabu chenu katika kitabu cha Isaia 43:10-11. Pale nani msomaji mzuri hapa? Nataka tusome maandiko mawili alafu kama kuna mwenye swali ataniuliza. Nani atanisomea? Nani atanisomea hapa? Ah, huyu hapa. Na umeingia saa hizi wewe, sio?
Ya, Isaac.
Unaitwa nani? Isaka. Sasa Isaia iko hapa. Isaia iko hapa. Ndio hiyo, enda 43. 43:10. Ngoja kwanza, shikilia hapo, nakuja tusome. Na wewe fungua hii Qur'ani. Qur'ani 3:18. 3:18. Hii ni 2 3:18. Tafuta aya 18 hapa. Unaona eh? Pia ningependa Mkristo mmoja ajitolelee pia aisome hiyo aya. Badala tuwasomee, anaweza kusema labda aliweka vitu vyake, lakini ukisoma nisome, atasoma. Unajua kusoma Kiswahili? Sawa, utanisaidia. Kwa hivyo ushuhuda, shahada, yani ni kumshuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja anayestahili kuabudiwa, mmoja, omwe enkai nabo, vile Masai wanasema, hakuna mwingine. Kwa hivyo, alafu nguzo ya pili, swala. Kila mmoja hapa labda amewahi kusikia msikitini, Allahu Akbar, Allahu Akbar, watu wanaitwa kwenda msikitini kutekeleza ibada ya swala. Hiyo ni nguzo ya pili. Ya tatu inaitwa zaka.
Kutoa katika mali, iwe ni mbuzi, mifugo, nafaka, pesa, kwa wale ambao wamefikisha kile kiwango cha kutoa. Kwa hivyo hiyo ni nguzo ya tatu. Ya nne ni saumu. Sasa hii tuko kwenye mambo ya Ramadhani. Watu wamefunga, wanafunga sasa hii, wanaingia kwenye Ramadhani. Kufunga saumu katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu ni nguzo ya nne. Na nguzo ya tano ni kwenda hija. Utasikia Waislamu wameenda Maka kwenda kutembea ama kufanya ziara. Huwa kule kuna nyumba kongwe ambayo inaaminika ndio nyumba ya kwanza ulimwenguni ama duniani ya ibada. Kabla haijajengwa sijui kanisa gani, sijui msikiti gani, sijui wapi, nyumba ya kwanza ni pale inaitwa Al-Kaaba, iko katika ule msikiti mkubwa wa Maka. Pia hapo alikuja Nabii Ibrahim akanyanyua kuta zake akiwa na mwanawe Ismaili. Kwa hivyo hiyo nyumba iko mpaka leo, Waislamu huenda pale, kuna ishara nyingi pale, kuna milima ile inaitwa Safa na Marwa. Tunakumbuka nyinyi mnajua Hajiri, mnasema alifukuzwa na Nabii Ibrahim na mwanawe, alienda akaishiwa na maji jangwani, akawa anakimbia huku na huku kutafuta maji. Kwa hivyo ile kukimbia huku na huku, alikimbia Safa na Marwa. Waislamu huenda pia wakawa wanakimbia pale kama ishara ya kukumbuka. Kwa hivyo kuna maneno mengi hapo ambayo pia mnaweza mkajifunza baadaye. Vitabu vyote vinaeleza kuhusu mambo ya hija. Kwa hivyo kwanza tusome 3:18 Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu, Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu ameshuhudia kwamba hakuna aabudiwe kwa haki ila yeye tu, na malaika na wenye ilmu wote wameshuhudia hayo.
Unasikia? Mwenyezi Mungu ameshuhudia ya kwamba hapana aabudiwe kwa haki isipokuwa yeye tu. Yeye mwenyewe anashuhudia, anasema hakuna mwingine anayefaa kuabudiwa isipokuwa mimi. Yeye Mwenyezi Mungu anasema. Kisha wengine wanaoshuhudia mambo haya ama ukweli huu ama shahada hii ni malaika na kina nani wengine?
Malaika na wenye ilmu wote wameshuhudia hayo.
Ndio. Ndio.
Yeye ndiye mwenye kusimamisha uadilifu, hakuna aabudiwaye kwa haki isipokuwa yeye, mwenye nguvu na mwenye hekima.
Ndio. Kwa hivyo hivyo ndivyo maandiko yanasema ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu, malaika, wenye elimu wote wanashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Mkikumbuka katika kitabu chenu cha Biblia, Nabii Musa alipoenda katika mlima wa Sinai kupewa amri 10. Ya kwanza aliambiwa usiwe na miungu mingine ila mimi. Ndio hivyo hivyo Qur'ani inavyosema. Sasa sikiliza kuhusu pale tumesikia neno shuhudia, ndio upate ushuhuda. Sasa acha tusikie nayo hii Biblia inasemaje. Bwana amesema anaitwa nani?
Isaac.
Isaka, Isaac. Hebu tusomee 43:10 na usome kwa sauti wasikie vizuri. Alafu mnaweza simama kwenye kivuli, naona jua limekuwa kali. Simameni kwenye kivuli tu msikilize. Ikipatikana kazi mtu anakimbia alafu anakuja anauliza mmesikia nini? Wasomee.
Ninyi ni mashahidi wangu,
Nyinyi ni mashahidi wangu,
asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua,
asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua.
mupate kujua
Kumbe ushuhuda ulioko hapa ni wa kujua kitu gani? Nyinyi ni mashahidi wangu, asema Bwana. Hao mashahidi wa Bwana, unajua kuna watu wanajiita Jehovah Witness, lakini sijui kama wanashuhudia ukweli huu. Haya, mpate kujua nini?
na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine.
Kabla yangu hakuumbwa yote, ndio. Mwingine, ndio.
Mimi, naam,
Mimi, naam. Tena anasisitiza mimi, naam.
mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi.
Mimi ni Bwana, naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu hapana mwokozi. Yaani zaidi ya Mwenyezi Mungu hakuna mwokozi. Wakristo wengi wanasema Yesu ni mwokozi, lakini kumbuka naye alitumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuokoa. Kwa hivyo bila kutumwa na bila kupewa ile permission ama authority, Hawezi yeye ruhusa, hawezi kufanya chochote. Na ndio maana anasema pia katika Biblia, siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Kwa hivyo huo ndio Uislamu. Ukitaka kuwa Muislamu lazima utamke shahada, uamini kwa moyo wako, ukiri kwa kinywa chako kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa huyo mmoja ambaye mnayemwita Bwana Mungu. Qur'an inasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtakatifu aliyetukuka. Nafikiri tunaelewana vizuri mpaka hapo, mmepata hiyo pointi. Kwa hivyo mtu akikuuliza nini maana ya Uislamu, at least utaweza kumueleza hawa watu imani yao iko hivi na hivi na hivi. Uislamu unakataza watu kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Eti kusema Mungu ni wawili, ni watatu, ni wanne. Katika Uislamu hakuna. Pili, katika Uislamu hakuna kutengeneza masanamu, labda ati sanamu la mtume wetu, sijui sanamu la Mwenyezi Mungu. Hatujai kumwona Mungu, na pia tumekatazwa kutengeneza masanamu. Sasa kufikia hapo, kuna mtu ako na swali? Jadung, ni kipenjo?
Ah.
Ehe, na wewe unasemaje?
Sina swali.
Umeelewa nini? Sasa kama una swali, na mimi ni mwalimu, lazima nikuulize umeelewa nini? Umesahau?
Sikusahau. Kueleza ni ngumu.
Kueleza ni ngumu. Haya, utakupea homework. Edwin, unasemaje?
Naomba tu urudie sija.
Nirudie maneno yote.
Maana ya Uislamu.
Uislamu ni unyenyekevu, kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Nashukuru. Nimeshika.
Wewe ni Mkristo, si ndio?
Ndio.
Ukristo manake nini? Mimi nishakwambia upande wangu, na wewe niambie Ukristo manake nini?
Kristo ni kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu.
Andiko. Ona maandiko kwamba Ukristo ni kunyenyekea, ama ni wewe tu umeamua kusema hivyo?
Ni vile mimi naelewa.
Okay. Kwa hivyo neno Kristo ni unyenyekevu.
Ndio.
Okay, hayo ni maoni yako. Unasemaje msomaji wangu?
Mi niko poa.
Hapo umesemaje Ukristo? Wewe ni Mkristo?
Mi ni Mkristo. Yes.
Nini maana ya Ukristo?
Ukristo. Sasa unajua Ukristo ni kama hiyo ni kama dini.
Kweli Ukristo ni dini, lakini ukisikia neno Kristo manake nini? Ili wewe uitwe Mkristo.
Yaani ni Mkristo ni kama yani uokovu. Ni kama unaona?
Sisi ukitaka kuwa Muislamu tunakusilimisha. Unajisalimisha. Sisi tunakusilimisha. Ukiweza kujisalimisha wewe na ukatamka maneno yale ambayo tumewambia, la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, basi wewe unakuwa Muislamu ukiamini na kutamka hivi. Ukitaka kuwa Mkristo unatakiwa ufanye nini?
Unakiri.
Unakiri nini?
So unakiri kwa kinywa chako umemkubali Mungu, umeachana na mambo ingine. Utakuwa unaenda kwa njia ya Mungu.
Mambo ingine gani?
Kuna mambo ya hii dunia tu. Sasa si kama ya yule mzee, sasa si yeye ni yake.
Okay. Huyo ni Isaka. Haya. Nani mwingine hapo ako na Bwana, ulienda wapi na wewe?
Mimi niko tu.
Wewe umeelewa kuhusu Uislamu?
Nimeelewa. Unaona kile kitabu ya Islamu na ya Kristo ni kama inataka kupelekana.
Kama nataka kupelekana, lakini kuna pahali zinapoteanwa.
Kuna pale zinapoteana. Lakini zinapeleka pelekana, zinafika pahali zinapoteana.
Ikifika, unajua Qur'an na Biblia huwa zinaelewana pahali ambapo zinasema Mwenyezi Mungu ni mmoja, asiyekuwa na mshirika. Lakini ikifika useme mwingine ni Mungu kama ile miungu ya Bali, hapo sasa imani zinapoteana. Maana Uislamu umesimamia kwamba Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Na wewe umesema ni Mkristo.
Hata sisi Wakristo tunaamini Mungu ni mmoja tu. Tunaamini hakuna Mungu wawili, ni mmoja tu.
Ni mmoja. Na Yesu unamjua?
Yesu namjua.
Yesu ni nani kwako?
Yesu alikuwa mwana wa Mungu, alitumwa
Huyo Mungu mmoja.
duniani. Huyo Mungu mmoja tu ndiye alimtuma, akampea ruhusa.
Hasa huyo Mungu akizaa, si wanakuwa wawili?
Ai, Mungu asangi.
Na kwa nini unasema
Huyo anakuwa bweski. Ni mwanaume.
Sasa utasemaje ni mwana wa Mungu Yesu wakati Mungu hazai?
Mungu aliona sisi watu wa huku kwa ulimwengu tunakosea. Akaona atume mwana wake, yani ni kama nini, ni kama spirit. Akatuma ikuje ituokoe. Wenye watakubali na wenye watakataa. Unajua hatuwezi kubali sisi wote. Iko wenye watakataa na iko wenye watakataa. Kama maandamano ya kesho, iko wenye wataenda maandamano, iko wengine hawataenda. Unaona sasa, unaona hatuwezi kusema sisi wote.
Hivi kwa mfano ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, unakusudia baba yake ni Mungu au ni mwanawe kivipi wewe kulingana na wewe?
Alizaliwa tu kama mimi. Unaona, alizaliwa kama mimi, lakini ni kama si ni kama spirit, yani ni kama kitu tu unasepewa kama nini, kama zawadi hivi. Ubebe hiyo zawadi upeleke pahali fulani. Kama example, kama upewe pesa upeleke kwa kanisa, ustahili kupunguza hiyo pesa, unastahili ufikishe hiyo kitu kulingana penye umetumwa. Lakini sasa ukipewa uende upunguze, si unaona umekosea Mungu.
Kwa hivyo aliyemzaa Yesu ni nani?
Ni mwanamke tu wa kawaida kama mama yangu tu.
Anaitwa Mary.
Mary.
Sawa, huyo mwanamke huyo ambaye ni Mariamu, Mary, alipomzaa mtoto alimzaa bila ya mume.
Aya, alimzaa bila mume. Ah? Alimzaa bila mume. Hapana, alimzaa na mume. Alimzaa kama ni kama mimi tu venye nilizaliwa na mama yangu.
Wewe mama yako alibeba mimba, alikuwa na mume, baba yako wewe.
Lakini unaona nini, mama ya Yesu alikaa miaka mingi sana bila mtoto. Si ndio? Akabarikiwa na hiyo mtoto.
Miaka mingi eh?
Miaka mingi. No, oh, huyo ni wa Ibrahimu. Oh, sawa. Sorry.
Haya, ule ako na kopi lakini kidogo network inaingiliana na story ingine. Wewe Mariamu unamjua kwa maandiko
Mamake Yesu. Alafu ni vile tu mtu tofauti, mume bibi akapata mtoto, alafu yule mtoto Mungu akaja ndani yake kumtumia, na ndipo kwa Biblia tena tuingie, Mungu akamtoa mwanawe wa kipekee ili kila mtu asipotee. Haya, hiyo nayo inamaanisha nini kwa Quran?
Kwamba Mungu alimtoa mwanawe pekee
Ya mwanao wa pekee
ambaye ni nani?
ni Yesu.
Sasa msomaji wangu, fungua hiyo Qur'an.
Na ndio tusikorogeke, tuende kwa utaratibu, si ndio?
Yeah, kabisa. Mimi napendea hivyo. Utaratibu ni maandiko, sio?
Ni maandiko ya
Hebu fungua Qur'ani. Qur'ani 61:6.
hata kwanza baba ya Yesu, baba ya Yesu alikuwa anaitwa John Isa,
Isa
Isa, Yesu ni Isa.
ndio anaitwa Isa. Okay, so nyinyi kwa Qur'ani mnamtambua kama nani?
Ndio sasa hiyo andiko.
Mwana wa Mungu ama ni mwana wa Mungu ama
Ngoja tusikie. Huyu amesema twende kwa utaratibu wa maandiko. 66 61:6 inasemaje Qur'ani?
Bismillahirrahmanirrahim. Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Mariamu kuwaambia Mayahudi, enyi Wanaisraeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Tulia hapo hapo. Eti kumbukeni aliposema nani?
mtume wa Mwenyezi,
Isa
Hebu rudia.
nabii, ni Nabii Isa, Nabii Isa,
Nabii. Kumbe kwa mujibu wa Qur'ani Yesu ni
nabii?
nabii.
Na alafu huyu nabii anawakumbusha kitu gani? Aya hiyo inamalizia ikisema nini?
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mitume atakayejia nyuma yangu, mtume atakayejia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad.
Ambaye lake litakuwa.
Na maana ya majina mawili yote haya ni moja.
Ndio.
Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri.
Ndio.
Lakini alipowajia kwa hoja zilizo wazi, walisema huu ni udanganyifu ulio dhahiri.
Sasa unaona, kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, Isa ni nabii na ni mtume. Anasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli. Hivyo ndivyo kila Muislamu anavyoamini. Biblia hii pia tumeipitia pitia. Hebu msomaji wangu fungua 9:17 kitabu cha Yohana. Wakati wewe umenitolea 3:16, nani yule? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Wa pekee. Yeah.
Sasa kuna mtu anamuita Yesu mwana wa Mungu wa pekee hapa, anayekuandikia maneno haya. Lakini sikiliza pia ameandika nini? 9:17 inakuwaje hapo? Yohana iko huku. Ukienda hivyo utafika kesho. Yohana 9:17 inasemaje?
Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho?
Nani alikuwa anafumbua macho hapa? Anafumbua kipofu macho.
Yesu.
Yesu.
Kwa hivyo huyu kipofu alipofumbuliwa macho akamwona nani?
Alimuona Yesu.
Wakaongea ana kwa ana.
Ndio.
Wanasema uso kwa macho.
Yeah. Hapa kwa hapa.
Haya, tusikie. Akaulizwa swali, unasemaje? Maana wewe kwa mfano umesikia kisanga kimetokea pale ukiwa na bodaboda, unakimbia rrrr, unafika pale unauliza walio pale.
Kukoaji?
Eh?
Kukoaji ndio uelewe vile kumeendelea.
Sawa. Kwa hivyo huyu alipofumbuliwa macho tunafaa tumuulize nani alifanya nini?
Alifumbua macho.
Haya, maliza andiko.
Akasema, ni nabii.
Akasema ni, lakini wewe unatuambia ni
Ni nabii. Ni Yesu mwenyewe alisema ni nabii. Ehe, yeah.
huyu huyu aliyefumbuliwa macho, huyu aliyefumbuliwa macho anaulizwa na watu, anaulizwa na watu.
Nani amesema ni nani huyo? Ni Yohana. Oh, ulifumbuliwa na nani? Akasema ni nabii.
Ndio.
Na ni Yesu alifungua macho. Ah, okay.
Kumbe kwa mujibu wa Biblia wale waliokuwa wanakutana na Yesu anawafumbua macho wengine, anawafanya miujiza mbalimbali.
Viwete na hata alifufua, si ndio? Hata alifufua.
Walimtambua kama nani?
Yesu nabii.
Halafu sikiliza Waebrania 3:1. Kitabu cha Waebrania 3:1 inasemaje? 3:1 inasemaje?
Tatu kuanzia kwenyewe.
Kuanzia kwenyewe.
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni,
Ndio.
mtafakarini sana
Unasikia? Ngoja kidogo. Enyi ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini. Unajua nini maana ya kutafakari?
Muji inaita waje? Ndio kitambo ufike pale ufikirie zaidi, mjitafakari sana.
Kwa hivyo lazima utumie akili ya ziada kutafakari.
Yeah.
Mtafakarini sana nani?
mtume wa kuhani mkuu
Mtume na.
wa
Hebu rudia pole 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 tu.
mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu, Yesu aliyekuwa mwaminifu,
Ati ameitwa nani? Ameitwa nani na nani?
ameitwa mtume na kuhani mkuu.
Kumbe Yesu alikuwa ni
Mtume.
kwa kina nani?
Kwa Kristo.
Wewe. 15:24 Mathayo. Yesu ni mtume kwa Kristo au kwa kina nani? Anatakiwa aseme mwenyewe, msimsemee Yesu. 15:24 inasemaje?
Tumepata hapa pasta moja.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea na wa nyumba ya Israeli,
Wa nyumba. Ati Yesu hakutumwa isipokuwa kwa kondoo waliofanya nini?
waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Wewe ni Mwisraeli, Isaka.
Si ni Waisraeli.
Wewe ni Mwisraeli.
Mkristo.
Mkristo dini, Mkristo dini. Waisraeli taifa. Wewe taifa lako?
Kenya,
Kenya taifa. Si, mnaimbaje?
nchi yetu Kenya, Nchi yetu tunaipenda.
Kwani nyinyi si wazalendo? Subiri. My friend, huyu mzalendo. Unaitwa nani brother?
Naitwa Mwangi.
Mwangi, ũhoro waku?
Mwega biũ.
Nowe karwimbo kau?
Karĩkũ?
Kenya ni nchi yangu.
Tunaipenda. Si ndio?
Kwa hivyo nchi yako ambayo unajivunia, unaipenda inaitwaje?
Kenya.
Katika wimbo wa taifa, e Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu.
Na iwe. Wacha.
Aya, tukiendelea mbele hapo tunasema Kenya inastahili nini? Heshima.
Na umoja.
Unaona? Kwa hivyo sisi tunasifu nchi gani? Kenya, sababu sisi ni wa Kenya. Lakini hawa hapa waliotajwa hapa, Yesu alituma kwa kondoo waliopotea wakina nani? Nyumba gani?
Waisraeli, sio Wakenya.
Sio nani? Hiyo ndio tofauti. Ndio maana katika Qur'ani pale akasema, kumbukeni habari hii Nabii Isa aliposema, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli. Pamoja na hayo, baadhi walimwamini, wengine wakamkataa. Si ni kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo sisi tunaamini Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni nabii wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli, na tunamkubali, tunampenda sababu pia ni Muislamu mwenzetu. Nani mwingine ako na swali? Na kuna mtu ako na swali? Mwangi, wana kioria.
Sina swali.
Omera ameenda
Swali
Sasa unajua
wapi?
utaanza kujiuliza akienda.
mimi nimeingilia hapa hivi sasa ndo nimekuja.
Ndio umekuja sasa, hujachelewa sana, lakini unaweza ukasikiliza alafu swali likaja ukauliza. No problem. Isaka, unasemaje? Karibu katika Uislamu.
Eh?
Karibu katika Uislamu. Sasa simesikia Yesu ametumwa wapi?
Yesu alitumwa kwa makuhani.
Kwa wana wa Israeli.
Kwa wana wa Israeli.
Haya, Qur'an nasema mtume wenu ni nani? Sikiliza sasa, mtume wenu ni nani? Msikilizeni hapa vizuri sana. Unataka kuniuliza swali? Na njoo huku ndo karibia hapa. Qur'ani 7:157 158. Karibia hapa. Unaitwa nani brother?
Naitwa Chege.
Chege. We ni mtu wa imani gani?
Mkristo.
We ni Mkristo. Uko na swali eh?
Yeah. Nimesikia ukisema hapa hivi, nimekuja nyuma nyuma. Nimesikia ukisema Yesu alikuwa wa dini ya Kiislamu.
Ndio.
Sasa na sijaisikia hivyo. Sasa ndio maana nikauliza hivyo.
Tulisema Uislamu manake nini? Tulisema Uislamu manake nini?
Uislamu manake
Tulisema ni nini maana Uislamu kwa Kiswahili?
si ni dini ya Kiislamu,
Ndio ni dini, lakini tukasema ni unyenyekee.
unyenyekevu.
Kwa hivyo kwa lugha ya Kiarabu utasikia Muslim, lakini kwa Kiswahili
Yeah. Muislamu
mnyenyekevu.
okay.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa hivyo maana ya Uislamu ni unyenyekevu. Yesu ni,
Mnyenyekevu.
Mnyenyekevu.
hebu fungua kitabu cha Mathayo 11:29.
Na walipoteania wapi mwalimu? Yesu ni mnyenyekevu, na hapa tunaongelea Kristo na Muislamu.
Ndio.
Kwani Yesu alipoteaga kwa unyenyekevu ya ndio hawezi kuwa nini? Hawezi kuwa Muislamu.
Yesu alikuwa Muislamu. Wapi maneno yaliharibika? Yaliharibika alipokuja jamaa mwingine baadaye anaitwa Paulo. Paulo akaja akafundisha mambo mengine tofauti na Yesu. Yesu akiwa duniani hajawahi kuingia kanisani. Paulo alipokuja akaanza mambo ya makanisa. Yesu akiwa duniani hajawahi kusema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho au miungu. Paulo alipokuja akamwita Yesu Mungu. Leo akachanganya watu, akaanza dini inaitwa Ukristo.
Akachanganya watu.
Nitakutolea maandiko.
Sasa Yesu si Mungu, si Yesu ni nabii.
Oh, ni Paul alileta nini yote.
Ndiyo maandiko yanasema hivyo. Yesu ni
Kuna Mungu.
Ni nabii.
kabisa. Hebu soma hilo andiko. Ngoja tumjibu huyu.
Shida kubwa ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Sio mwana
Mwana wa
Mwana wa Mungu.
tu, sio mwana tu. Wengine wanasema Yesu ni Mungu mwenyewe.
ni nabii kama hata ukienda kwa Quran inasemaga aje? Hata anaitwa aje? Muhammad, si hata yeye ni nini?
Ni mtume, ni nabii.
Si ndio? Si ni nabii? Si walikuwa wote wa hivyo?
Lakini mambo ya kuambiwa Yesu ni Mungu na mwana wa Mungu ilikuja baadaye. Yesu hajafundisha mwenyewe.
Alafu sasa
Lakini sisi wote tunaomba Mungu mmoja.
Kuna wengine wanaomba Yesu.
Hapana, utaomba Yesu aje?
mwalimu nitakuuliza.
Hapana.
Kuna watu wanasema hivi, sikiza.
Mwalimu nitakuuliza.
Huwezi omba Yesu. Yesu utaomba aje nabii?
Tunaomba Mungu,
Unaomba Mungu.
Subiri, subiri.
tunaomba Yesu kupitia kwa Mungu.
Kuna pasta moja, sitaki kumtaja jina.
Inakuwaga hivi.
Subiri, subiri.
Ngoja.
Kuna pasta moja huwa anaimba kawimbo, Jesus is a mighty God, he is a mighty God, everybody bound before him, he is a mighty.
Iko naijua. Naijua hiyo.
Anakwambia Yesu ni nani?
Ati ni Mungu.
Umfanye nini?
Mighty God.
Oh, nakubaliana huyo.
Ni muinamia aje?
Huyo amekosea.
Sasa hata mimi nashangaa, eh?
Huyo pastor amekosea.
Na amepoteza watu wangapi?
Wengi sana by the way.
Sasa sikilizeni maandiko. Qur'ani sura ya 7 aya 150 na 58 inasemaje?
50 158. 58. Bismillahirrahmanirrahim. Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wote.
Eti mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema ewe Mtume Muhammad, anaambiwa na Mwenyezi Mungu. Aseme nini? Enyi watu. Saizi hayuko, lakini sisi kwa sababu tunafanya kazi hii ya kufikisha maneno haya, ndio tumekuja kwa nyinyi watu. Sio nguruwe. Tunaona nguruwe pale. Nyinyi mnakula nguruwe kwanza?
Wakristo wengine hawakuli, wengine wanakula.
Biblia inasema mle.
Sikulagi sababu ya kunona, sio kuidharau sana. Sababu ya kunona sio kuidharau.
Si ndo zilitoka zikaenda mtoni. Zikatupiwa mapepo.
Zilaaniwa.
Vitu ziko na si ndio? Ni kweli.
Ngoja, nani alizilaani na sio Mungu? Si ni Yesu?
Si Yesu ndo huyu nabii.
Nabii akalaani.
Akazituma wapi? Akazituma baharini. Si ni kweli?
Ngoja tutakuja kuona, tutakuja kuangalia. Kwa hivyo hapo tumeelewana. Subirini, nataka tuende point by point.
Ndio alitoa pepo kwa mtu akapeleka kwa nguruwe.
Tumeelewana hivi. We Mwangi, tumeelewana. Kumbe subiri, nataka tutoke hii point tuingie ya nguruwe sasa. Tumesikia kwa mujibu wa kitabu hiki Yesu alitumwa kwa kina nani?
Kwa wana Israeli.
Na Waisraeli.
Huyo hakuwa amefika wapi?
Hapo amefika. Okay. Ndio imesomwa hapo. Mimi Yesu sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mathayo 15:24. Maandiko yako mengi. Ndani ya Qur'ani 61:6 tunaambiwa kumbukeni aliposema Nabii Isa Yesu mwana wa Mariamu, nyinyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Kwa hivyo Qur'ani inatukumbusha alivyosema. Kwa hivyo alisema nini? Pia amekuja ku confirm. Nimekuja ku confirm yaliyokuwa kabla yangu.
Nani huyo?
Katika Taurati, katika Zaburi, Yesu kwa mujibu wa Qur'ani.
Nani huyo?
Kwa hivyo tunakumbushwa maneno haya ambayo pia tunakuta yamesalimika, baadhi ya maneno yaliyosalimika ndani ya Biblia, sababu Biblia pia imetiwa mikono mingi. Kuna maneno mengine kidogo imeongezewa. Mnajua hivyo? Unajua kwamba Biblia kuna maneno yameongezewa
Mimi najua.
na kuna mengine pia yametolewa.
Korana ina
Hii iko complete hivyo unavyoiona.
Na niulize mwalimu, wacha nikuulize.
Tumeelewana kwanza hapo.
Tumeelewana mpaka hapo. Kuna kitu mtatusaidia sana.
Ngoja kabla hujauliza. Ati mtume wa watu wote ni nani?
Mtume wa watu wote si ni Mungu?
Wewe. Mtume wa watu wote.
Ni Yesu.
Wewe. Hapa tumesema, tumesikia sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya
Wa nyumba ya Kiisraeli
nani? Huyo ametuma kwa Israeli?
ni Yesu.
Qur'ani ikasema enyi watu.
Na ni nabii. Sasa ni nabii, nataja jina yake basi vile anaitwa.
Sawa, sawa. Cheo chake nabii.
wale kondoo waliopotea.
Yeah.
Lakini Qur'ani ikasema enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote. Nani huyo?
Ni nabii nani? Nabii Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yaani rehema na amani ziwe juu yake. Hapo tumeelewana.
So mwalimu, nilikuwa nataka kuuliza kidogo. Nataka kujua sasa, according to biblically, hawa mitume 12 wa Yesu ambaye disciples wanasema disciples 12 kwa Korani wanapatikana?
Na walikuwa ni Waislamu. Majina yao haijatajwa lakini walikuwa ni Waislamu. Qurani 3:52, soma. Qurani 3:52.
52.
Sikiliza maneno yao. Msije mkafikiri walikuwa Wakristo. 3:52 nasemaje?
Lakini Isa alipoona ukaidi wao
Umeshitadi.
umeshitadi,
Shitadi ni kuendelea kupata nguvu. Yaani ukaidi wa wana wa Israeli ulianza kupata nguvu zaidi, wakaanza kuwa strong. Rebellion ikawa too high.
alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kwenda katika
Kuitangaza.
kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Wanafunzi wake wakasema,
Ati ngoja kidogo, ati kina nani?
Wanafunzi
Sawa, wanafunzi wake Nabii Yesu wakasema
sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
ndio.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Na tulisema Uislamu manake ni kufanya nini?
ni kunyenyekea.
Nyenyekevu.
Kujisalimisha, sawa?
Kujisalimisha.
Ukisoma kwa lugha ya Kiarabu, sababu hapa tumetafsiriwa kwa Kiswahili. Kiarabu kiko hapa, mkiangalia pia mnaweza mkaona kuna lugha ya Kiarabu, original language, ambayo pia inakaribiana na ile alikuwa anatamka Yesu. Ukisikia salam, Yesu anasema shalom. Salamu alaikum, shalom alaikum. Yesu huyo. Kwa hivyo hapa tunaambiwa nini? Umesikia nini hapo? Kwamba wakasema shuhudia kwamba sisi, wanamwambia Yesu, shuhudia kwamba sisi wanafunzi wako tumejisalimisha, yani tumesilimu kwa Mwenyezi Mungu. Sisi ni Waislamu. Nahnu lahu muslimun kwa Kiarabu. Sisi ni Waislamu kwa Mwenyezi Mungu. Sisi ni wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Mitume wa Yesu ama hao wanafunzi wa Bwana Yesu hawakuwahi kufundisha watu kuabudu miungu wawili au watatu. Si ni kweli?
Ndio.
Lakini leo mkiomba mnaambiwa kwa jina la
Jina la Baba na Mwana na la Roho.
na nani na nani, na unaambiwa Roho ni Mungu, sawa? Na unaambiwa Mwana ni Mungu.
Ndio.
Sasa wangapi hao? Unaona sasa? Eh? Ndio maana tunakuja kuwazindua, tuwafungue akili, tuwarudisha katika dini ya babu zenu, dini ya manabii. Wewe Mwangi, wewe ni Mkikuyu. Babu zako, babu kama wa 20 huko nyuma, alikuwa anaabudu miungu wangapi?
Kibabu wa 20 sasa ukiniuliza hivyo.
Guka, kulingana na historia uliokuwa nayo wewe, kama unajitambua, hata sio babu wa 20, hata babu wa 5 nyuma.
Alikuwa dini ya Ukristo.
Babu wa 5 nyuma.
Mimi sijui sasa
Ukristo umekuja juzi. Ukristo umekuja juzi. Wakikuyu walikuwa wakielekea wapi wakati wanaomba?
huko nini?
Kenya.
Hiyo nini?
Kirinyaga,
Kirinyaga huko kwa hiyo miti ya nini?
Mount Kenya.
Si ndio?
Wakati wameelekea huko walikuwa wanaomba aje?
Dhai dhai gai dhai.
Mungu wangapi?
Hapo.
Mungu mmoja tu.
Mungu wangapi?
Mungu mmoja tu.
Na dhai manake nini?
Dhai sijui ni
Dhayo. Dhayo.
Kwa Kiswahili dhayo.
Amani.
Na tukasema Uislamu, al-Islam manake ni ama.
Amani.
Kwa hivyo hawa wazee wakielekea huko wanamtukuza thathaiya Ngai.
Dhayo.
Ndukana thathaiye Ngai ũngĩtiga Ngai ũmwe. Thai, thathaiya Ngai thayo. Wanaomba amani kwa nani?
Kwa Mungu mmoja.
Wangapi? Huo ndio Uislamu. Angalia wote walikuwa wanaelekea direction moja. Na Waislamu misikiti yao pia imeelekea direction moja. Kwa hivyo wale watu walikuwa na Uislamu. Wewe sikiliza. Mkikuyu alikuwa anakaa na mke mmoja kama taa hii pikipiki.
Hakuna,
Lakini leo Kristo mnaambiwa ukiwa na mke wa pili.
ni dhambi.
Nabii Ibrahimu alikuwa na wangapi?
Ibrahim alikuwa na tatu.
Unasikia eh? Alikuwa na Sara, alikuwa na Hajiri na Ketura.
Hao watoto wawili wenye walikuwa wanakufa,
Kuna Isaka na Ismaili na kila moja.
mmoja alinyonyesha mwingine akakufa, si ndio?
Sio hao, sio hao.
Kulikuwa mpaka na Muislamu.
Walikuwa watatu.
Haya.
Ya kwanza, sikiliza, ngoja niwaulize ni swali. Yakub ama Yakobo, Jacob, ambaye tunaambiwa Yesu ametokana na hiyo lineage.
Jacob.
Si Yakobo aliitwa Israeli? Alibadilishwa jina akaitwa Israeli. Alioa wake wangapi?
Sijui.
Ha? Hapa kuna msomi hapa. Hapa nyuma kuna msomi. Kaka unaitwa nani?
Mi naitwa Chege.
Chege.
Ama Steven.
Steven Chege. Yakobo ambaye amesifiwa na Mwenyezi Mungu, tunaambiwa alishindana na watu na Mungu na akashinda. Eti alikuwa na wake wangapi?
Wawili.
Nabii Ibrahim ameitwa rafiki wa Mungu, kweli? Alikuwa na wangapi?
Na watatu.
Asante sana. Kuna mtu alipewa hekima kubwa sana na Mwenyezi Mungu, anaitwa nani?
Solomon.
Alikuwa na wanawake wangapi?
900.
Ha?
900.
1000.
9,000.
1000, eh?
1,000 exactly.
Unaona? Kwa hivyo watu hao wote tunaambiwa huyu rafiki wa Mwenyezi Mungu, huyu anaongea na Mwenyezi Mungu, anaulizwa unataka nini? Anasema anataka hekima ama wisdom, mwingine hivi hivi. Wote hakuna aliyekaa na mke mmoja, kweli?
Ukweli.
Kwa sababu walikuwa ni Waislamu. Muislamu anaruhusiwa wake wangapi? Qur'ani 4:3. Sikilizeni mambo. Nyinyi kanisani mnaambiwa msiwe na wake wawili, lakini huyo anayekuambia subiri, huyo anayekuambia usiwe na mke mwingine, yeye mwenyewe akona mmoja yule mama wa kanisa, lakini kando akona watoto wa youth, si ni kweli?
Ndio, ni kweli. Ni kweli.
Kwa sababu suluhisho ni Uislamu. Uislamu Mwenyezi Mungu anakutambua vizuri sana wewe mwanamume, huwezi kaa na mke mmoja ukaridhika. Ndio maana umeruhusiwa wanne. Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumba na anatoa suluhisho lako wewe kuishi vizuri, anakupa wangapi? Lakini dini inakwambia kaa na mke mmoja, alafu huyo anakuambia kaa na mke mmoja, huku bado anachungulia watoto wa kwaya. 4:3 inasemaje? 4:3. Hii ni ngapi? 4:3. 4:3. Sikizeni Qur'an inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Yaani Qur'ani inakwambia vile unaweza kuogopa kutofanyia yatima uadilifu. You're supposed to take care, good care for the orphans. Mwenyezi Mungu akafananisha swala hilo pia na wanawake. Ogopa sana kutomfanyia mwanamke uadilifu. Sio unaoa mke mmoja pia unakuwa unampiga ngumi, yani amekuwa punching bag. Wewe ukitoka kule umetoka umekunywa ile kanusu.
Mmoja. Yule mwanamke mmoja yule.
Huyo mmoja, wewe una mke?
Yeah?
Wewe una mke?
Hata watoto wangu ndio hawa.
Ah, mashallah. Unaona sasa?
Ndio ndume na hii. Na
Huyo mke hutaki kumpiga, si ndio?
analimago. Sasa ona bro, nikuulize. Nisipo mlima na ni saa ile nimeingia pale. Yeye ni akiniangalia ananiuliza maswali kadhaa kadhaa juu amesikia kanusu ikinuka, si ndio? Mimi nikimuuliza wewe unasikia na unafuata kanusu? Wewe unaona ni kanusu inaongea, lakini mimi nilikunywa ile kanusu nichangamke, nikuje niweze kuongea ukwe.
Lakini kama hujaacha pesa ya kitunguu na mboga unaenda kuuliza ati mumepika?
Na ya jana, juu jana nilimwachia.
Ah, jana si mlikula.
Juu jana nilimwachia dhao. Si ndio? Jana nilimwachia dhao. Leo nimekuja nikamwambia sina kitu. Anadai bado. Namuuliza yeye ana dhao ya jana. What's up?
Si labda amefinya finya ya kupeleka kule kwenye mikao cha chama.
Hiyo ni mahesabu yake.
Asikilizeni andiko sasa. 4:3.
4:3 nikiendelea.
Hiyo ni hesabu yake.
Sikizeni,
Hatuwezi fanya mahesabu na yeye tukaambiana
Sikiza.
sikilizeni.
gawa hivi na hivi na hivi.
Sikiliza hapa.
Nikiendelea. Basi oeni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu, wawili au watatu au wanne tu. Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oeni mmoja tu au wawekeni masuria.
Unaona? Masuria. Umesikia eh? Ati kuoa unaoa mpaka wangapi? Wa masuria ni wanawake ambao wanapatikana kwenye vita. Yaani mmepigana jeshi la huku na huku, wanaume kule wamekufa, mmeteka wanawake wao. Kama vile Suleimani alikuwa na wanawake wangapi? Unaambiwa 300 na masuria wangapi?
Masuria wamekuwepo tangu zamani, sababu vita vilikuwa Wafilisti wa Israeli wanapigana, hao wanachukua wanawake, ndio wanaitwa masuria. Umenipata vizuri?
Oh, wenye wametekwa.
Mateka, mateka.
Mateka. Oh.
Mateka.
Saa mimi siki masuria.
Sasa nyinyi mnataka hivi, eh? Subiri. Hebu sikizeni. Alafu nyinyi unajua hapa Ukikuyuni kuna shida kubwa sana. Kwanza ya hii kanusu hii ya huyu rafiki yangu. Unaona? Lakini huyu amejitahidi, ako na watoto wengi. Unatakiwa uoe wake wangapi ukiweza? Wanne. Kila mmoja azae watoto 10 10. Unasikia?
10 10.
Sio ukiweza. Kama una uwezo.
Hapana. Tandai.
Kwa sababu gani?
Wakiwa wote wanne 10 10 kutakuwa aje?
Ukiogopa kana mmoja.
Alafu nioe huyo mmoja. Eh? Sasa hawa 10 na watoto wanne ati nizae aje sasa?
Shida siku hizi unajua mashamba yamekuwa madogo, ajira imekuwa hakuna. Kwa hivyo ukiogopa huwezi.
Kama ukiwa nyumbani, wacha nikuulize, ukiwa kitambo, ukiwa mdogo, maybe mko watu 12 kwenyu, si ndio? Eh? Saizi mi siwezi zidisha watoto watatu. Eh? Juu ya hii venye iko, eh?
Haya, ona sasa wacha nikutoleni siri.
Eh?
Unajua nyinyi mtaangamia hivi karibuni, mtaisha.
Tunaisha aje?
Miaka 200 ijayo. Subiri.
Saa maneno ya kuisha sasa.
Nisikilize, nisikilize.
Eh?
Listen to me. What I'm saying. Sijasema wewe, nasema hivi. Nyinyi hapa karibu kila mmoja hapa anakunywa kanusu.
Sasa kama saa hii ona ndugu,
Ah, si kweli, si kweli. Ah, tuelewane,
Hata mimi nasikia niko low.
niko na hii madume wawili na
tuelewane, si ni kweli? Hata wewe unaonja.
Eh?
ninaogopa kuongeza ya
Hata wewe unaonja.
Ako tayari kabisa.
Kabisa.
Ah, ngoja. Una wake wangapi?
Mmoja.
Ana watoto wangapi?
Wawili.
Alafu ukiendelea kunywa hivi baada ya miaka 10 hivi utaweza kuzalisha mwingine?
Kweli iko aje? Unazalisha?
Una uhakika?
Kabisa.
Ukiwa unaonjaonja unaanguka kwa mtaro.
Nitaweza.
Labda usaidiwe. Nasikiliza.
Nisaidie, unaona mwalimu?
Labda usaidiwe. Labda usaidiwe.
Mwalimu ananikoroga.
Nilikuwa namaanisha hivi. Nilikuwa namaanisha hivi. Sikiliza. Nyinyi wanaume ambao mmelemewa kwenye ulevi, mnakunywa sana, alafu nyumbani watoto ni wawili watatu na mnakunywa sana, alafu subiri.
Watoto nyumbani.
Na ukinywa sana unajua nini? Hizi pombe mnakunywa za kupanga panga, zinaitwa pombe haramu, eh?
Nyumbani.
Kwanza inaua nini?
Nyumbani wewe.
Mitambo inapoteza network.
Iwagi na chango mchana mtu.
Ngoja, wapi? Wapi? Network inapotea. Unajaribu kutafuta network mpaka ujaribu kwenda kwa mlima hivi, uinue simu juu,
Unaenda unalala kwa kiti na bibi kwa kitanda.
haileti na
Ni ukweli by the way.
unaona? Unaona eh? Baada alafu sikiliza, mimi Muislamu sinywi pombe, nala vizuri, na wao wake watatu ama wawili, kila mmoja watoto watano.
Yeah, nimerudi.
In the next 50 years Muislamu atakuwa ameongeza idadi ya watoto ama idadi ya watu kama milioni 50. Lakini nyinyi kwa kuwa na wake wawili, mke mmoja na watoto wawili ama mmoja anakunywa sana, mnazidi kupungua. Kwa hivyo idadi yenu itakuwa ndogo.
Nitakuuliza swali mwalimu.
Na hapo mkae mkingoja hivyo. Mkitaka vizuri msilimu.
Nitakuuliza swali mwalimu. Nitakuuliza swali. Kuna haja ya nikuzalie watoto 10 niwalete kwa hii dunia waishi na shida?
Hakuna haja.
Niko na wawili wenye nasaidia.
Ukitaka wasipate shida kuwa Muislamu, ule vitu vizuri vizuri kama tende na maziwa.
Sio kuishi vizuri hivyo. Huyu mtoto akitoka pale akute mimi sijasoma by the way. Mimi ni hasura nang'ang'ana huku. Nipate unga, riziki, nini na nini. Alafu niambie nigonge 10. Wale watoto tukiwa nao pale kwa nyumba, sufuria hata yenye inawekelewa pale, unga hakuna. Nitamake.
Wacha pombe, wacha pombe, jibidiishe.
Ninaingia pale kwa nyumba, nitaingia pale kwa nyumba bibi aniambie kuna mwenye unalisha huko ndio maana huwezi lete unga pale.
Wacha pombe. Sasa na wewe
Lakini mimi nikiangalia budget wanakula gorogoro 2 ama 1.5. Eh? Juu kulingana na sitaangalia mtoto aangamie pale. Mimi nitang'ang'ana na unaniambia bado nizindishe.
lakini ukiacha hiyo, unaona, subiri, subiri kwanza. Unaona, unajua kwa nini?
Niongezee.
Wewe zile ambazo unatakiwa uongezee watoto utumie kwa hawa wakulisha watoto, unaipeleka kwa hiyo kanusu yako.
Huwezi kuishi bila kanusu, wengine mogoka.
Haya, niko na wawili.
Lakini ukisema sili mogoka, sili miraa, sinywi pombe, nitanunua unga, utaongeza watoto na utakuwa na nguvu ya kufanya kazi.
Unaona hawa? Unaona hawa? Hudhuria, angalia. Angalia, najiomba kwa swali yangu. Najiomba kwa swali yangu. Unaona hawa? Ni wawili na ni watoto yangu. Haya, nikiongeza wafike wanne, watavaa matambara.
Hawezi kufa njaa. Mna mashamba, subiri.
Unajistua na mwenye unawe.
Haya, hebu turudi kwenye pointi nyingine.
Utagonga hadi 10. Ilhali wengine.
Naona hapa mmefuga nguruwe wengi sana. Eh? Paka huyu anasema hali kwa sababu amenona. Huyu ni wewe.
Mimi
Sababu amenona, hutaki mafuta.
sipendi mafuta sana, lakini sio kudharau nguruwe.
Kwa hivyo nguruwe akikonda unamla.
Nani? Siwezi kula bado. Ana mafuta sana, I mean.
Haya. Sasa huyu amesema shida yake ni kitu kimenona. Hebu nifungulie 65:4 kitabu cha Isaya. 65:4. Hebu sikilizeni hapa. Sikilizeni. Huyu shida yake mafuta tu. Shida yake ni mafuta mengi, hataki.
64
65:4 inasemaje?
Ama 63:8.
ndio hii.
Hapa. Hebu sikiliza wewe. Wewe. Ulisema unaitwa nani?
Zakaria.
Zakaria. Zakaria alikuwa nabii wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani katika sura 19 utamwona pale babake yeye Yohana.
Ni babake John the Baptist.
Yohana tunamwita Yahya.
Okay.
65:4 tunasoma eh. Wewe mtu wa umechukia kitu kimenona.
Sana.
Waketio makaburi
Waketio kati ya makaburi na kulala katika mahali poa pasiri,
ndio pao pasiri.
walao nyama ya nguruwe na mchuzi wa vitu vinichukizavyo u katika vyombo vyao.
Ehe. Mchuzi.
Watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe. Watu hao ni moshi puani mwangu, moto uwakao mchana kutwa.
Inatosha. Watu wanaokula nini?
Nguruwe.
Alafu katika vyombo vyao kuna mchuzi wa vitu vinamchukiza nani?
Kanusu gani? Goja, unajua sasa. Who is mchuzi?
Ndio maandiko yamesema mchuzi wa vitu vinavyomchukiza Mwenyezi Mungu.
Sasa mchuzi ni nani?
Ha?
Mchuzi hapo, unamuelewa mchuzi kama nani msomaji?
Mchuzi ni vitu, supu ya vitu ambavyo ni haramu. Inapatikana katika vyombo vyao hawa wanaokula nguruwe, sawa?
Ndio,
Sio nguruwe tu, kuna nguruwe na vitu vingine vinavyomchukiza Mungu, sawa? Kwa hivyo wanaokula nguruwe na vitu vingine vyenye kumchukiza, fungua 66:17 hapa hapa tu, 66:17.
Sasa tunusu nani?
Watu hao Mungu anasema eti ni moshi puani mwake, ni moto wakao.
We, hebu tuongee na huyu.
Kumbe wanaokula kwa mujibu wa maneno mnaamini ya Mwenyezi Mungu, wanaokula nguruwe na vitu vyenye kumchukiza Mungu, wanaambiwa watu hao ni moto, sawa?
Sawa, sawa.
Haya, 66:17 inasemaje Isaya?
17 66:17.
Kuna Quran na tuna
Sikilizeni.
Watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya watakoma pamoja, asema Bwana.
Watu wanakula nguruwe na machukizo na panya. Kwa hivyo anayekula panya na nguruwe na machukizo wote kitu?
moja.
Ha?
Asema Bwana.
Watakoma wote pamoja, asema nani?
Bwana Yesu Kristo.
Kwa hivyo wanatakiwa kuendelea kula nguruwe au ukome?
Nikome kabisa.
Ukome kabisa. Tumalize na Kumbukumbu la Torati 14 14:8.
Tunamalizia. Kumaliza.
Gucokerithia Maathani 14:8.
Muhammad tu.
Na nane. Okay. Na nguruwe kwa kuwa amepasuliwa ukwato, lakini hajeui, huyu ni najisi kwenu.
Na nguruwe.
Musile nyama zao wala msizoga mizoga yao musiiguze.
Eti nguruwe kwa kuwa yeye, hebu rudia, maana pikipiki pia imepiga kelele. Hebu rudia tena wasikie vizuri.
Na nguruwe kwa kuwa amepasuliwa ukwato, lakini hajeui, huyu ni najisi kwenu.
Ndio.
Musile nyama zao, musile nyama zao wala mizoga yao musiguse.
Rudia hapo musi. Kwa hivyo ona keiba, usifanye nini na usifanye nini.
Usiguze. Usikule.
Kwa hivyo wewe usiache kula nguruwe yetu kwa sababu kanona. Wacha kula kwa sababu maandiko yamesema ni naji.
Ni najisi.
Tumemalizana hapo.
Yũngĩrĩa.
Tumemalizana hapo.
Tumemalizana, lakini
Nini swali lingine tafadhali tukiendelea.
ati mnyama yoyote amepasuliwa kwa mguu yake ati ako sawa, ni ukweli?
Maandiko iko sawa, inasema
Na nguruwe amepasuliwa pale.
tumeambiwa lakini hacheui.
Oh.
Ndacoka gĩthagumia.
Alafu unajua yule nguruwe anapata period kama binadamu.
Hata umbwa inakula. Ainanga mutura.
Alafu nguruwe, hata mfano wa nguruwe katika Biblia ni mchafu sana. Unaambiwa, yani unajua mbwa afadhali mbwa. Nguruwe unaambiwa hata ukimtia kile kipindi cha dhahabu ataingia kwenye matope, si ndio?
Matope.
Kwa hivyo yeye ni mtu wa matope, ni mnyama wa matope matope, uchafu
Ni mnyama
Hata
uchafu.
wa chafu chafuni.
umuoshe aje.
Kwenye siweji anaingia. Umewahi kuona mbwa anakula siweji ndani ameingia na mwili wake?
Sijawahi. Sijawahi.
Si kuna mbwa mpaka anawekwa ndani ya nyumba kama pet na hawezi kwenda kujipaka uchafu.
Na okay, aliumbwa ndio atusaidie na nini huyu mnyama?
Mwenyezi Mungu na anajua kwa nini kamuumba. Kuna vitu vingi vimeumbwa, hata virusi vimeumbwa. Hata virusi ni viumbe. Virus ni kiumbe, lakini akiingia kwako ni ugonjwa.
Ni ugonjwa.
Kwa hivyo yeye ameumbwa kama mtihani na ana maisha yake kivyake. Kwa hivyo hatufai kumla, tumeambiwa usimle. Ila Qur'ani ilitoa tu udhuru. Kama kukikosekana chochote dunia mzima hakuna kitu. Unaweza kula, hakuna ngwashe, hakuna nini, upate nguruwe ndo karuhusiwa ule kipande kidogo usife.
Kwa hivyo sio mbaya sana.
Sikiliza, yani wewe swali, jiulize swali. Jiulize swali. Jiulize swali. Jiulize swali. Hivi kunaweza kosekana mbuzi, kukosekana kila kitu mpaka apatikane nguruwe?
Hakuwezekani.
Huyo na mafuta yake hayo atakuwa wapi na hiyo ukame wote?
Si atakuwa tu nini, ana survive tu.
Nang'ang'ana tu.
Anang'ang'ana tu.
Hawezi pata hivi hivi. Kwa hivyo kwa ufupi, kitabu chenu ndo kimesema msile nguruwe. Na Yesu hajai kula nguruwe, si kweli?
Ni kweli.
Lakini samaki,
By the way, hatujui sababu samaki, ona samaki ndiye alitoa mikate mbili na samaki watano, ni si ndio?
Sasa alituonyesha ndeguru. Na hata wakati alikuta wajamaa wakitega pale, aliwaambia endeni pale.
Na watu wakakula, ndio tunajua anapenda, anaweza kula. Na sasa ndiye alaani nguruwe, alitoa ile shida, alitoa ile wazimu kwa binadamu, mapepo kwa binadamu, akaweka
mapepo.
No
nguruwe. Sasa ndio tunaangalia hii muda yote, zile manguruwe aliweka mapepo hazikukufaga zikaishaga hivi.
nĩ ngũrũ nĩ ciaingatirwo na kũu na makoma macio cigĩthiĩ ndibũ na kũu.
Sasa hao tunaambiwa waliingia kwenye maji. Na mapepo, unajua mapepo, ukisikia mapepo ni majini. Majini ni viumbe. Wanaingia na wanatoka. Hata wewe wanaweza kukuingia na wakatoka. Unanipata vizuri? Na maana utakuta mtu alikuwa mtu mzuri, amesoma vizuri, ameingia university, lakini wakati wa kutafuta kazi mara amechanganyikiwa, amekuwa wazimu.
Ashasoma ni goma.
Naigirwo niki? Ngoma ni
Shetani.
ndio majini hao mashetani wanakuingia.
Ngoma nĩ arĩa makuire.
Lakini ukienda kwa kanisani utakuta asubiri nani
Ngoma nĩ arĩa makuire metagwo ngomi.
Kidogo tu.
wewe ni pastor eh?
Utakuta mapasta wanamtoa mtu pepo. Pepo toka, pepo toka. Wanamtoa
Wana uwezo.
So, wengine wanaweza kuwatoa sababu wanaongea lugha moja.
By the way, kitu elewekagi. Hiyo inaitwa kurebaika.
Haya.
Hiyo kurebaika.
Na sisi katika Uislamu ukiwa na majini, mapepo, unasomewa Qur'ani, kuna aya zile unasomewa wanatoka. Kwa hivyo vovote vile, iwe ni kanisani, iwe ni wapi, kila watu wana njia ya kutoa. Lakini wengine wanatumia ushirikina, wanaenda kwa waganga, mganga anaongea na mashetani, mashetani anaongea na mashetani mengine. Umenielewa? Mganga anafanya kori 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 kori, sijui wangwana nini nini. Hawa wangwana wanaongea na wangwana ndani yako. Si unaona hiyo ni njia mbaya?
Ni njia mbaya.
Lakini nyinyi mnaonyeshwa tu Yesu miujiza miujiza, alafu acha nikwambie, Yesu hajafanya muujiza hata mmoja.
Kwa nini? Kwa nini? Alifufua. Kufufua ni miujiza
Kwa idhini ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Kumbe aliyefanya muujiza ni nani?
Ni Mungu.
Sio nani?
Sio Yesu. Goja nikuulize.
Matendo, subiri.
Goja,
Ngoja, maandiko. Tulisema twende kimaandiko.
twende kidogo. Goja hata nisome kwanza.
Matendo 2:22.
Hawa nabii wawili, kuna nabii wawili wa Mungu, si ndio?
Matendo.
Kuna Muhammad na Yesu. Mbona ukamtambua Muhammad sana?
Tunamtambua na Yesu anatambuliwa na Qur'an imetajwa mara kama takriban 25 times. Isa, Nabii Isa. Si tumemsoma?
Umemtambua.
Tunamtambua. Lakini tukasikia alitumwa wapi?
Na shida kubwa ilikujia wapi?
Tunasikia alitumwa wapi?
Israeli.
Haya, Mtume Muhammad tukasikia ametumwa wapi?
Alitumwa wapi man? Usiongee hata.
Dunia nzima, kwa watu wote.
Oh, Muhammad alitumwa duniani, Yesu akatumwa Israeli kama Kenya ama Uganda.
Sasa wewe hebu niambie. Kuna gavana hapa Nakuru. Kati ya gavana wa Nakuru na rais wa Kenya, nani anatajwa zaidi?
Si ni rais wa Kenya?
Sasa si ndio maana sababu huyu Mtume Muhammad ndiye rais wa mitume wote na nabii wa watu wote ulimwenguni.
Oh, ndio
Kwa hivyo ndio anatajwa zaidi na ndiye wa mwisho.
kati yao manabii wawili, tuongee kuhusu hao wawili.
Na ndiye wa mwisho.
Nani alikuwa powerful sana?
Ngoja kwanza sikiliza andiko 22 Matendo ya Mitume 2:22.
Si ni Yesu?
Wewe ngoja 2:22 nasemaje?
Yeah.
Sikiliza. Sikilizeni. Wait, wait, sikiliza.
Goja, goja, goja tusikize hii kitu.
Sikilizeni kuhusu miujiza.
Si hiyo ni Biblia.
Sikilizeni kuhusu miujiza.
Enyi waume wa Israeli,
Kwanza hapa hakuna mwanamke. Enyi waume wa Israeli, lakini hapa tuko Kenya.
sikilizeni maneno haya.
Ndio.
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu
Kumbe Yesu wa Nazareti ni mtu aliyedhihirishwa kwetu na nani?
Mwenyezi Mungu
kwa miujiza
Kwa nini?
kwa miujiza,
na ajabu
maajabu
na ishara
Ishara.
ambazo
Ambazo,
Mungu alifanya.
hebu rudia.
Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu.
Kumbe aliyefanya miujiza kati ya wana wa Israeli kupitia Yesu ni nani?
Ni Mungu akapea Yesu.
Asante. Mitume wote huwezeshwa na Mwenyezi Mungu, na hiyo miujiza haifanani. Nyinyi mnaongea kuhusu Yesu kafufua watu wachache. Katika kitabu cha Ezekieli utakuta bonde lilikuwa la mifupa mikavu, jeshi kubwa ambalo aliambiwa atabirie unabii. Akaulizwa, je, wanaweza kufufuka? Akasema, wajua wewe Mungu. Umewahi kusikia hiyo story?
Sijaenda sana.
Umewahi kusikia? Lile jeshi lilifufuka au halikufufuka?
Sasa hapo sijajua.
Hebu nisaidie, Ezekieli nafikiri 37. Unasemaje?
Walifufuka sana.
Wengi sana. Asante. Wakati Elijah alimfufua mtoto wa kumfufua.
Kwa hivyo aliomba
Alimfufua.
nguvu kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Yesu alikuja kufanya miujiza ambayo pia ilikuwa ishafanywa.
So hawa watu ni kutumwa, si ndio?
Umenielewa?
Ni kutumwa.
So wewe unatakiwa uamini kwa sababu wametumwa na Mwenyezi Mungu. Umwamini Mwenyezi Mungu na uamini.
Nimetengeneza kila kitu, shika nipelekee.
Kwa hivyo hakuna makosa kusema Yesu anafanya mambo ambayo inastahili, yani inafaa Mungu, si vibaya, na Muhammad pia. Kwa hivyo hatufai kuwa na tofauti, wote ni watumwa wa Mungu.
Ya nabii.
Na walikuwa Waislamu.
Yes.
Nasikia walikuwa?
Mi najua yeye ni Mkristo kwa sababu hiyo ndio ile jina
Ngoja. Walikuwa ni Waislamu wote.
Wakakuwaje wote ni Waislamu?
Walikuwa ni Waislamu kwa sababu
Yesu alikuwa Muislamu, ndio naambia huyu amekuja saa hii.
Alikuwa Muislamu. Yesu alikuwa Muislamu.
Na nyinyi kama nyinyi mnajifunza kwa Yesu, mnatakiwa mfuate dini yake, muwe Waislamu. Hebu sikilizeni. Nafikiri ilikuwa ni Ezekieli 37. Sikilizeni. Sikilizeni. Sikilizeni hapa. Ezekieli 37.
Kwa njia kwenyewe.
Sikiza. Andiko hili ni refu kidogo, msikilize, lakini talikata.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Ndio.
Akanipitisha karibu nayo pande zote.
Ndio.
Na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda.
Ngoja kidogo, huyu anaongea huko nje. Tuko pamoja eh? Sikizeni, huyu amepelekwa na Bwana katika uwanda ama katika bonde lilikuwa na mifupa mikavu. Sio ati mtu maiti hapa, mifupa ilikuwa imetapakaa mikavu. Yesu alikuja kufanya muujiza wa mtu ambaye amekufa, yuko fresh fresh, hajaoza, yuko sawa, si ndio?
Yeah, ndio.
Lakini huyu sasa, sikiliza, hii ni kubwa zaidi kuliko ya Yesu. Hii ni mikavu
Hata imemaliza muda mrefu
kabisa eh.
Nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Ndio.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Mwanadamu,
Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe.
E Bwana Mungu, Wajua wewe.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii.
Toa unabii juu ya mifupa hii.
Uniambie, enyi mifupa mikavu, lisikizeni neno la Bwana.
Enyi mifupa mikavu, Mifupa ikasikiliza neno la Bwana.
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, Tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mutaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mutaishi, nanyi mutajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Ndio. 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 Kumbe mifupa ikafufuliwa, ikavalishwa nyama, mishipa na ngozi, ikawa ni viumbe tena, na wakajua kwamba Bwana ni
Ni Mungu.
Tuko pamoja? Qurani 3:49. 3:49. Sikilizeni kuhusu habari za Yesu hapa.
Huyu anasema ukisomewa Qurani unakuwa wasimu. Sasa si huyu anataka kutusomea, nimemwambia ngoje tusomewe tuwe wasimu.
Sio hivyo, sio hivyo.
49.
Sikilizeni.
Qurani 3:49. Bismillahirrahmanirrahim. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu,
Kuambia, kutoka kwa Mola wenu,
ya kwamba na kuumbieni katika udongo kama sura ya ndege.
Ndio. Hii mlikuwa hamna. Qur'an inasema Yesu alifanya muujiza kutengeneza udongo sura ya ndege.
Kisha nampuliza mara anakuwa ndege.
Ndio.
Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa idhini ya
Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na ninawaponesha vipofu.
Yesu aliponya vipofu
Ya.
Na wenye mabalanga
na wale wenye ukoma.
Yes.
Na
ninawafufua baadhi ya waliokufa.
Ni kweli aliwafufua baadhi ya waliokufa.
Ni hivyo.
Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa idhini ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo bila idhini ya Mwenyezi Mungu Yesu
Nabii haezi.
Hawezi. Sasa hivyo ndivyo eh?
Binadamu tu.
Yesu ni mwanadamu, sawa?
Ni sawa sababu ni is a messenger.
Ngoja, kuna mwingine anasema hapa nyuma. Yetu unasemaje brother?
Yesu si binadamu. Kwa sababu yani alizaliwa kwa uwezo, si ati alilala, ati huyo mzee alilala na
Nataka nipate point. Ati Yesu?
Yesu si binadamu.
Kati yako wewe na Biblia tuamini nani?
Mniamini?
Acha ni binadamu.
Wewe.
Yesu si binadamu. Hakuna.
Ona Ngai
Ni mwana wa Mungu, alikuja tu
Ona Ngai ombire mundu in his own image.
Alikuja tu through, lakini si binadamu.
Sasa swali, subirini. Hebu nyinyi hii kesi tuimalize hivi. Subiri, sawa.
Alipata tu kwa uwezo, yani
Kesi sikiliza.
Ni mwana wa Mungu.
Hii kesi tuimalize hivi. Ngoja. Hebu mwacheni kelele. Ngoja kwanza, ngoja.
Yesu hakuzaliwa na mwanaume na mwanamke. Yesu alitoka na nguvu ya Roho Mtakatifu kutoka juu mbinguni.
Ati Yesu hakuzaliwa?
Biblia imeandikwa hapa.
Ngoja kwanza. Nauliza hivi. Tuelewane sisi sote. Tuamini hawa watu wawili ama Biblia?
Biblia.
Tufuate nini?
Tufuate Biblia.
Tuelewane.
Kuamini.
Tuelewane.
Mwalimu, hata hii Biblia iliandikwa na mtu mwanadamu kama sisi.
Tuamini Oh, wewe uiamini kama ni maneno ya Mungu.
Mimi naiamini.
So wewe niambie wewe. Ngoja kwanza.
Uwezo wa mwanadamu. Hiyo ndio Biblia imesema. Biblia ndio imesema.
Kwani wewe ulizaliwa kwa uwezo wa mwanadamu?
Kabisa.
Sio Mungu.
Na baba na mama.
Alitoka kwa mke.
Yes, ndio. Ya.
Kilichozaliwa na mwili ni
Ni mwili,
mtoto wa mtu ni mtoto wa nyoka.
ni mtu, Ni nyoka, ni mtu.
Mariamu ni mtu, Akazaa nani?
Yesu.
Kwa hivyo mtu akazaa nini?
Nabii. Hapana.
Ngoja kwanza, subiri, subiri. Ngoja hebu kidogo. Wewe sio, subiri. Nauliza swali, ngoja kidogo. Nauliza hivi, hebu wewe, nasema hivi,
Alikuwa mzee sana.
Ona, subiri. Huyu ngoja, sikiliza.
Mwambie Mungu ni mwanaume.
Sawa, Biblia iko hapa. Hebu fungua Timotheo wa kwanza. Wewe njoo hapa, sikiliza. Huyu amesema Yesu si binadamu. Sasa mimi nawaulizeni nyinyi, tumwamini yeye ama tuamini Biblia?
Tuamini Biblia.
Timotheo wa kwanza 2:5. Timotheo wa kwanza 2:5. Alafu njoo usome mwenyewe. Yeye mwenyewe mpe asome mwenyewe. Wewe hutaki? Aya, sawa.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Ndio.
Na mpatanishi kati ya Mungu na kweli ya Mungu
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Nimepotea tena. Okay, ndio hii. Mungu.
Anza tena.
Okay. Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Sawa.
Na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja. Mwanadamu Kristo Yesu. Mwanadamu Kristo Yesu.
Ati Yesu ameitwa nani?
Mwanadamu.
We, ati Yesu ni?
Hiyo nakataa.
Haya, huyo kakataa Biblia. Haya, Yohana 8:40. Yohana 8:40 inasemaje? Wewe kataa, wewe kataa tu. Wewe kataa. 8:40 Yohana inasemaje? 8:40 kitabu cha Yohana. Wasomee. Yohana ni huku.
Ni Biblia ino.
Ati ni feki, toa yako.
Iko sawa.
Haya, haya, tutakuja hapo understanding.
Kuja.
8:40, 8:40. Huyu hapa.
Hiyo basi ndio nimesema.
40 hapa hapa, iko hapa hapa tu. Lakini
sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia ilivyo kweli,
iliyo
kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Nani anaongea?
31 inasemaje hapo juu ndio tujue nani anaongea.
31. Basi Yesu
Ni Yesu anaongea.
akawaambia wale Wayahudi,
Sawa. Sawa. Kwa hivyo Yesu anaongea na Wayahudi. 40 ikafika akawaambia, lakini sasa mnatafuta
lakini sasa mnatafuta kuniua.
mimi
Ndio hiyo huku. Lakini sasa wewe endelea.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu
hapo hapo.
ambaye
Kumbe Yesu ni ambaye
Mtu
nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
nilisikia nilisikia kwa Mungu. Kumbe Yesu amejiita nani?
Mtu
Matendo ya Mitume 2:22. Tunarudi pale pale. Subiri. Matendo ya Mitume, sikilizeni,
Hii Biblia
2:22. Tunarudi pale pale.
nitakutolea tu hapa.
Haya, toa toa.
We toa.
Imesema Yesu
Sawa, sawa. We subiri. Matendo 2. Sikilizeni hili.
lakini alitumwa
Kaka subiri.
kama mfano wa
Tulia, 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 tulia hapo. Sikiliza hapo.
Matendo ya Mitume
Matendo 2:22.
2:22.
Tunarudia ile andiko tulikuwa tumelitoa kuhusiana na miujiza. Sasa sikiliza sasa kuhusiana na jambo lingine.
Enyi waume wa Israeli,
Enyi waume wa Israeli, nyinyi wanaume wa Kasarani,
sikilizeni maneno haya.
sikilizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti,
Yesu wa wapi?
Nazarethi.
mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Mtu.
alitumwa
Akadhihirishwa kwetu na nani?
na Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu.
Kumbe Yesu ni Alafu ukisikia muru wa mudu, muru wa mudu ni nani?
Ni mtu.
Ni mtu wa Mungu.
Mtu wa mtu.
Ambaye ni nani kwa Biblia?
Yesu.
Kumbe Yesu ni muru wa
mudu.
Sawa. Ngoja kwanza. Sasa ngoja.
Sasa Mungu ni muru wa mudu.
Swali. Yesu unataka kumaanisha Yesu ni kama sisi?
Yeah, Yesu ni kama sisi.
Hakuna tofauti yoyote.
Tofauti yake ilikuwa kwenye kuzaliwa. Hivi wewe nikuulize swali pamoja na huyu Meditronic, eh? Mko hapa. Mnamjua Adam? Ana baba?
Ama mgani?
Ana baba?
Aliumbwa.
Aliumbwa
na matope na Mungu.
Kumbe na Mungu Kumbe matope akafinyangwa finyangwa akawa Adam. Alafu akawa kiumbe hai. Mwenyezi Mungu akaona afai kukaa peke yake, akarudi wapi?
Kwa mbavu lake.
Kwa babu.
Akatoa nini?
Babu moja.
Hiyo mbavu ikafanywa nani?
Katoka
Ha?
Eve.
Kumbe mbavu ikawa mtu, sawa?
Kama mtu.
Alikuwa mtu wa kawaida?
Alikuwa hapana.
Mtu wa kawaida.
Sio ni mtu wa kawaida. Nani mtu wa kawaida?
Hapo ndio tunakosania na yeye, anasema
Bibi. Ni mtu wa kawaida,
Kumbe Hawa ni mtu wa
ni wa kawaida lakini Kwa babu zangu.
lakini ametoka wapi? Ana baba?
Eh?
Ana baba?
Ana baba.
Ana baba.
Ana mama?
Ana.
Yesu ana mama? Mbona huyu mwenye mama asiwe mtu wa kawaida, lakini anayetolewa ubavu awe mtu wa kawaida?
Ile swali nilikuwa nauliza ni hili.
Sikiliza wewe, hata Mungu anasema nyinyi msipomwabudu Mwenyezi Mungu, msipomshukuru Mwenyezi Mungu, anasema anaweza akatoa katika mawe nini?
Mawe imuibie.
Mawe pia inaweza kufanya nini?
Kumuibia, kumrukia.
Kumrukia. Na mnasema kurukaruka. Kumbe mawe pia anaweza kumtukuza Mungu. Si ndio? Ama anasema pia katika Ibrahimu, nyinyi sio wana Ibrahimu. Anaweza akamtolea Ibrahimu katika mawe, akamtolea nini? Watoto.
Kwani sisi ni watoto?
Tumeelewana hapo?
Hapo.
Hebu nifungulie kitabu cha Ibrania 7:1. 7:1 wa Ibrania. Hawa watu hawa, Mimi nawafungua macho tu. Ni wewe uamue kuwa Muislamu, hatulazimishi mtu. Uende pale msikitini peke yako, ujipeleke hapo. Hapa hapa. Sikilizeni.
Kwa maana ni
Kwa maana Malki, ukisikia Malki katika Kiarabu ni mfalme, na pia katika Kiyahudi Melki ni mfalme.
Melkisedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa
Ngoja, sasa unajua amsikilizi mzee, karibia usikie. Hebu asomee kwa sauti.
Kwa maana Melkisedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na
Ehe. Ndio. Ndio. Melkizedeki alikutana nani?
Ibrahimu alipokuwa akirudi katika
Ndio. Kuwapiga.
kuwapiga hao wafalme,
Ndio.
akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Akambariki. Yaani Ibrahimu alimgawia Melkizedeki 10% ya vitu vyake. Alikutana naye akitoka kuwapiga hawa wafalme. Huyu Melkizedeki habari zake tunaambiwa ikoje? Hebu soma tena. Endelea.
Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki,
Na ukisikia Malki ni mfalme, ndio.
tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani.
Ndio. Ukisikia Salemu amani, Salam amani, ndio.
Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake.
Hana nani? Ehe. Ehe. Ndio. Huyo naye hana nani?
Nani sasa?
Huyu anazusha alafu asikilizi. Hebu rudia. Hana nani?
Hana baba, hana mama, hana wazazi,
Hana baba, hana mama, hana wazazi,
hana mwanzo wa siku zake
hana mwanzo wa siku zake
wala mwisho wa uhai wake.
wala mwisho wa uhai wake. Ameitwa Melkizedeki. Alikuwa ni Melkizedeki ambaye amekutana na Ibrahimu akitoka kuwapiga hawa wafalme. Ibrahimu akambariki, akamgawia sehemu ya 10 ya mali yake yote. Huyu hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho uhai wake. Lakini wewe unaniletea habari za Yesu ambaye Mungu amesema wewe Mariamu zaa, zaa kwangu mimi. Mungu akiamrisha anaamrisha. Hata wewe ukiambiwa kuwa mwanamke, hapa hapa mitambo inabadilika.
Sasa sikatai, lakini Yesu naye hapo kwa Yesu nakataa bado. Hapo nakataa.
Sasa unamchukulia Yesu kama nani?
Mwana wa Mungu.
Mungu anazaa?
Azai, lakini yeye ni
Ah, ushamaliza. Mungu hazai.
lakini kwa Biblia imeandikwa mwana wa Mungu.
Sio sisi tuliandika.
Sasa si ni maneno ya kuongezewa hayo?
So basi Biblia ni mbaya.
Ah, we hebu Yeremia 8:8.
Mimi hata nilikuwa nataka niwasomee kutoka mwanzo wa Injili.
Unajua nini? Ukitaka hii Biblia, subiri.
Kuna mahali nilikuwa na, hebu nifungulie hapo mahali tumefanya nini?
Ukitaka kwenda vizuri,
Unajua hakuna haja tubishane kitu ambaye nini.
Ati tunadili na nini?
Old Testament na kuna New Testament.
Aha. Testament mpya inasemaje?
Si sasa ya kina, hii sasa ni habari ya Yesu. Nyinyi mnaongelea mambo ya kina Abrahamu.
Kwani Abrahamu si baba yetu wa imani?
Hata Yesu sasa.
Katika New Testament, subiri. New Testament imemtaja Ibrahimu, sawa?
Imemtaja.
New Testament imemtaja Musa, sawa? Ha?
Siko hapo.
Hujui?
Siko hapo, sijui.
Nitakufundisha. New Testament imemtaja Ibrahimu, ikamtaja Musa, ikamtaja Yakobo. Hiyo New Testament imemtaja Elijah. Hiyo New Testament imetaja Adamu, imetaja hawa wa huko Old Testament ambao wewe unataka kuwatenga.
Sijawatenga. Sijawatenga bado, lakini kuna old na kuna new. Basi, si ndivyo? So Yesu ako kwa new. That's why New Testament inaongelea sana sana mambo ya Yesu. Kina Mark, Marko na hizo nini na kina sijui ni Matthew.
Nimekwambia inataja mpaka Ibrahimu na kina Daudi wote.
Inasema tu story yao, lakini
Kwa nini watajwe kama hii ni new, ile ni old?
Wako tu sawa wote, si ati wako wabaya, wote wako sawa.
Sisi tunafuata hata huyo Yesu, tunaongea habari zake hapa. Hatubagui.
But nyinyi kama mnabagua Yesu.
Hatujambagua, tumesoma vitabu hapa, tumesoma maandiko mengi sana.
Kuzaliwa kwa Yesu. Si ndio unataka?
Ehe.
Ndio unataka? Haya, kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
Waambie Mathayo 1 ngapi?
Mathayo 1:18. Kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa
Ameposwa.
na Yusuf, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Alafu niko na swali hapo kabla tujaendelea, eh? Subiri. Hivi Yusufu alikuwa amemfanya nini Mariam?
Alikuwa amemuoza lakini hawakuwa wamekaribia.
Wewe hebu soma vizuri, soma vizuri.
Alikuwa ameposwa,
Nini maana ya kuposa?
anataka kumuoa.
Lakini
Kwa hivyo amemposa.
Ya.
Hajamfanya nini?
Hajamfanya kitu chochote.
Hajamuoa.
Hajalala na yeye.
Kulala.
Na mimba ni ya nani?
Subiri, subiri, subiri kwanza.
Mimba ni ya nani kama hawakulala? Mimba ilitoka wapi?
Tulia, eh?
Kwa Roho Mtakatifu.
Tulia. Tulia, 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 tulia. Sikiliza. Mariamu, subiri, alikuwa ameposwa. Unajua maana ya kuposa?
sasa
Ya?
nikaa kubook. Kubook yani kubook.
Kubuku. Kubuku. Huyu ametumia neno huyu kama kuomba, ni kuomba msichana, ni kuomba ili ukikubaliwa baadaye ufanye nini?
Uoe.
Ehe. Na unatakiwa msichana umkaribie baada ya kumfanya nini?
Kumuoa.
Lakini hapa anatuambia Yusufu alimwona ako na mimba na hajamfanya nini?
Hajamkaribia.
Kwa hivyo alikuwa akitembea tembea naye mtaani.
Hai, hapana.
Alionea wapi mimba? Alionea wapi mimba?
Kwa mwalimu
Subiri, alionea wapi mimba?
nini? Si ali, kwani saa hii wewe ukitaka msichana na hujailala naye uone akona, si mimba inaonekanaga?
Wewe.
Si ati si
Inaonekanaga.
Umeposa msichana, subiri.
Na sasa najua tu automatically si yako, juu wewe
Subiri. Baada ya hapo, ngoja, ngoja.
mchunge
haujalala na yeye.
Wewe bro, unaitwa nani kwanza wewe?
Mimi naitwa Samuel.
Samueli. Mariamu na Yusufu, ili Yusufu azae, Mariamu azae yule mtoto. Alimzalia akiwa wapi na Mariamu? Yusufu.
Si Bethlehem. Bethlehem.
Amemuoa?
Sasa sikujua kama
Swali, njoo, sogea.
Tuteremke hapo chini.
Sogea.
Nataka tuteremke hapo chini ndio tupate answer.
Tunaenda pole pole. Wewe ukitoa andiko tunalichambua. Sio nipeleke tu Roho Mtakatifu tumemaliza. Hapana.
Bana, ndio tunataka kuteremka teremka.
Subiri, ngoja. Tunaongea andiko.
Ngojea kwanza, wangojee.
Andiko limesema, andiko limeanza kwa kusema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Wangojee.
Mamake alipokuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, alionekana na mimba. Sasa ngoja kwanza. Yusufu na Mariamu wakapanda kwenda Bethlehem, sawa?
Before ama after?
Mariamu ana mimba tayari.
Haya, basi walikuwa wanaenda Bethlehem kufanya ile ilikuwa mambo ya sijui census kitu kama hiyo.
Wameoana.
Sasa yeye hawakuwa wameona, walikuwa wamepozeana. So after Yusufu kuona huyu ako na mimba, Yusufu akaamua kutoroka. Ile kufikiria kuenda kutoroka, Mungu naye akamwambia usitoroke.
Sio kutoroka, kumwacha, kuachanisha hiyo mambo.
Ndio tunataka kutoroka, ndio sasa ukiona mtu ako na mimba na mimba si yako.
Wao watu wangefanya hiyo kitendo wakijua huyo mtu ako na mimba,
Huyo si huyo.
Swali.
hawafanya kinyume
yaani kuna usherati mahali
Swali.
So yeye
na uamini wao.
iliingilia.
Wakati wameenda Yusufu na Mariamu, ngoja.
Alikataa kwa nini?
Yusufu na Mariamu wameenda Bethlehemu ili Yesu azaliwe. Walikuwa wameoana.
hapo sasa nikirudi nyuma kidogo, sikia, nikirudi nyuma kidogo, iko hivi, nikirudi nyuma kidogo, si unasikia Yusufu alikuwa anataka kutoroka. Sikia kwanza, angalia bro. Yusufu alikuwa anataka kutoroka kwa mind yake, alikuwa kwa sababu ako na ball. So malaika tena akamkuja nani? Yusufu akamwambia usitoroke, hiyo mimba ni ya uwezo wa nani? Ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Unasikia? Usitoroke. Sasa kaa kama baba mlezi. Sasa ni kama unachunga mtoto si wako, lakini umeambiwa uchunge.
Ambaye
Na mke ni wako.
Ni wangu, lakini sio umeongea na Mungu.
Umemuoa, alimwolea wapi?
Umeongea na Mungu sasa direct. Ni kama vile Moses alikuwa anaongea na Mungu akiwa the burning bush.
Ngoja. Kwa hivyo Yusufu alimuoa Mariam.
Sasa alikuwa na yeye.
Swali, alimuoa wapi?
Si ndio alimuoa?
Wapi?
Kumuoa si yeye sasa ni bibi yake. Si aliambiwa na Mungu amchunge. Sasa anachunga huyu mtoto.
Kuchunga mke wa wenyewe au mkeo?
Si wa wenyewe, alikuwa mara ya kwanza alikuwa amempoza. Sikia, alikuwa amempoza mara ya kwanza. Haya, kidogo akapata akaona mimba na si yake. Yusufu naye akaamua nini? Nduki atoke. Mungu naye akajua yeye anataka kutoroka, ndio akamkujia akamwambia aje, usitoroke. Hiyo mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Sina shida na mimba.
Sasa akaambiwa wewe ni baba mlezi wa nani?
Swali. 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 Mariamu aliolewa na Yusufu?
Alikuwa amepozwa na Yusufu.
Kuposa si kuoa.
Hakuwa ameoa. Sasa yeye unajua kuna statement unajaribu kunitoka kidogo.
Kwa sababu kuna point hapa mbele tunakuja.
Sikia, kuna mahali unataka kuni twist. Sikia, amepozwa kidogo, hajaolewa, amepozwa kidogo, ako na ball.
hajaolewa, hakuolewa. Hiyo mwalimu anataka kujua aliolewa ama hakuolewa.
Si usikie, si unisikize kwanza. Si unisikize kwanza. Sikia, amepoza, bado hajalala na yeye, ako na ball, anataka kutoroka. So Mungu akamuongelesha nani? Yusufu, akamwambia usitoroke, chunga nani?
Mtoto. So that's why wakakuja kama familia ya kuchunga nani? Yesu.
Kwa hivyo hakumuoa, kuchunga.
Kama wazazi.
Sasa kama wazazi, lakini huyo mtoto si wa Yusufu.
Kuna kitu hatuelewani. Hivi process ya kuoa, sijui hapa kwenu labda mnafanya ile come stay. Unashika msichana wa watu unamuingiza keja, unakaa naye siku ya kwanza, siku ya pili, wiki mbili tatu, mimba hiyo, alafu anazaa, bado hujamuoa, hujaenda kwao, wazazi hawajakupa. Hiyo inaitwa kuiba, si ni kweli?
Hiyo ni kama hiyo ni kawaida hiyo.
Wapi unatakiwa ufanye nini ili isiwe wizi?
Sasa hiyo kupoza sasa. Kwenda kwa wazazi, muongee, malizane na wazazi alafu ndio upewe na wazazi wake.
Wapi Yusufu alipewa Mariamu?
Ni Mungu alimwambia. Unajua Yusuf, sasa sijui, unajua hatukupewa life stories zao.
We. Asa, nilikuwa nataka hapo, ushajibu.
Hatukupewa stories zote.
Ushajibu. Asante sana. Haya, twende.
Haya, na Yusufu mumewe kwa mimba
Hebu rudia kidogo.
na Yusufu mumewe kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Sasa hapa kaitwa mumewe. Kumwacha kwa siri.
Basi alipokuwa akifikiria hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto, akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumwacha Mariamu mkeo, maana mimba
Yusufu, usihofu. Ha? Wewe usihofu kumchukua.
kumchukua, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu.
Ati Mariamu utamwita jina lake nani?
Yesu,
Kwa hivyo walikuwa wanataka kutuambia mtoto amezaliwa kwa nguvu za.
Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo ni mtu si mtu huyu mtoto.
Na ni mtu.
Sasa shida iko wapi wakati Qur'an imesema ni mtu, Biblia imesema ni mtu, mwingine hapa anatuambia ni ha?
No, si mtu atikaa sisi. Unajua kuna
Yesu sio mtu kama sisi.
si kaa sisi. Hebu ni kwa roho.
Ngoja ungemkata lazima atoke damu, lakini yako na nguvu.
Hapo ndio namuuliza kama yeye si mtu kama sisi.
Si ako na huyo amemweka kwa direct. Hakuna mtu, hiyo imekuja tu direct kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo subiri, ngoja kidogo.
Ngoja mwalimu.
Kwa hivyo Yesu sio kama sisi kwa sababu
Yeye kwanza yeye ni kama miujiza na nini na nini, yeye ako tofauti na sisi. Yeye alifanya miujiza akafanya nini everything.
hata wewe, hata rais, subiri, ngoja, ukisema hivyo wewe
Hata kuzaliwa vile.
Alikuwa mwanaume hata alidhahiri.
ngoja kidogo, wewe hebu subiri kidogo, wewe ni mwanaume, hebu subiri, umetairi?
Of course. Yeah, of course.
Sorry to ask, lakini tuko kwenye kufundishana. Yesu ni mwanaume?
Yeah.
Ha?
Yeah.
Alitahiri?
Kabisa.
Kwa hivyo ana kiungo kama cha kwako.
Of course.
Yesu ha?
Alioa.
Kwa sio lazima ni chaguo la mtu. Hata mimi naweza amua nisioe. Tunaongea kuhusu body.
Kama mimi sijaoa na siwezi oa.
Na ndio nilikuwa
Kama huyu eh?
Kama mimi siwezi oa.
nasema mwalimu.
Kwa nini?
Wakati gani?
Kwani
Ananisaidia na nini?
Haya.
Bibi ni wakati.
Haya, sikia huyu anasema haya. Ha?
Bibi ni wakati gani?
Bibi ni wa kustarehe naye, alafu subiri kwanza.
Si wako town si.
Ati umesemaje?
LGBTQ.
Hao wastarehe wako.
Kwani wewe ni mtu wa rainbow? Huyu sijui ni mtu wa rainbow labda sijui. Kuoa lazima watu waoe kwa ajili ya kuendeleza kizazi na kuepukana na mambo machafu. Kuoa ni lazima. Kwa hivyo sisi Waislamu tulikuwa tumekuja hapa kwa ajili ya kuwajulisha nyinyi nini maana ya Uislamu. Kuna maneno mengi ambayo mnaweza mkajifunza kuliko kusikia fununu, Waislamu wanaamini hivi na hivi. Sasa hapo unapata kuuliza na kuelewa. Sisi msimamo wetu, Yesu ni mtu, nabii alizaliwa kimiujiza. Vile vile alivyokaa tumboni mama yako pia naye alikaa vile vile. Tofauti ni kwamba hakuna mwanaume aliyekuja pale. Hata siku hizi kuna surrogacy. Surrogate mothers huwa wanawekwa mbegu wanabeba bila kukutana na mwanaume. Unaweza ukaletewa mbegu, lakini Mwenyezi Mungu anaweza kuleta mbegu yenyewe aiweke katika tumbo la Mariamu au tumbo la yeyote anayetaka, na mtoto akazaliwa. Ibrahimu, Adam alikuwa hana baba hana mama. Mungu kamuumba akawa mtu. Hawa ametolewa kwa ubavu akawa mtu. Yesu katoka kwa mwanamke ni mtu.
Na sisi tumetoka kwa wazazi wawili, pia ni watu. Sisi sote, kwa sababu mwanadamu wa kwanza anaitwa Adam, tukaitwa wanadamu, wana wa Adam. Hivyo ndivyo ilivyo. Tofauti yetu sisi na nyinyi ni ibada tu. Mnamwabudu nani? Sisi tunamwabudu nani? Sisi tunamwabudu Allah, anaitwa Allah ama Mwenyezi Mungu, Ngai mwene hinya wothe, Enkai, ama hapa tuko makabila tofauti, Nyasaye, huyu ambaye tunaamini ndiye muumba wa mbingu na nchi na kila kitu ambacho tunachokiona na tusichokiona, na hatakiwi kuabudiwa mwingine kando yake. Ndivyo Qurani imesema, Biblia imesema. Huo ndio msimamo wetu. Nafikiri tumeelewana vizuri, si ndio? Kwa hivyo mimi sina la ziada, nitamalizia hapa. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza, lakini kabla sijaenda, mzee, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani mzee wangu?
Naita Ewoi.
We ni Masai?
Bana Turkana ase.
Turukana. Ai, hapa ni pazuri, kuna Turukana, Masai, Baluya, Kisii, Kikuyu, Mkamba. Mzee, ulikuwa na swali?
Hakuna waswali kuuliza.
Ejok.
Ejoka sana.
Hey, mzee yuko sawa huyu. Mzee, kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu. Ha?
Takuwa tu.
Unajua msikiti pale iko?
Iko.
Nakukaribisha pale msikitini.
Ile hapa. Akina Musa hiyo. Hapana, akina Ali.
Unajua mzee Musa? Ali, mimi siwajui lakini tutajuana tu polepole. Kwa hivyo watu wa hapa hii sehemu, nafikiri wale ambao wanatazama, unajua kuna watu wanafuatilia pale online pia, nyinyi mnaweza kufuatilia online mambo haya baadaye na mengine mengi katika channel ya YouTube inaitwa Straight Path Dawah, Straight Path Dawah, njia iliyonyooka. Mzee wangu, karibu sana katika Uislamu na utakuwa mzee mzuri sana. Unakunywa pombe?
Hapana.
Awe uko sawa. Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Mwenyezi Mungu. Mungu iko ana nini? Iko Yesu, iko Musa, iko kama Islamu. Naomba sijui kilimi yangu ngumu. Ati tumula sijui nasema mulala akbar.
Allahu Akbar.
Ndio hiyo.
Waislamu wanasema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Musa na hawa wengine waliwataja wao sio miungu, wao ni watu walitumwa na Mwenyezi Mungu mmoja.
Wewe ni Mwarabu.
Asante sana.
Wewe ni Mwarabu.
Mimi ha?
Wewe Mwarabu.
Mimi sio Mwarabu,
Wewe kabila gani?
mimi ni Kikuyu.
Kikuyu. Allah. Ndio sisi naitanga mutani.
Mutani manake nini?
Mutani ni mtu yetu.
Mtu yetu. Asante sana mzee, ni mtu yetu hii, mtu yetu hii.
Kwa nini?
Sasa kama mimi ni mtu yenu
Kwa nini? Kwa nini? Mimi naona iko kitu moja, Waarabu ni watu naamini dini ya Mungu. Kwa nini naua watu Waarabu?
Hiyo ni porojo tu. Kwani hebu nikuulize. Kuua, wa alaikum salam.
Wacha nimjibu.
Ndio.
Huko sehemu ya Pokot wanaua watu ni Waarabu
Kabisa.
Iko kwa ajili ya nini? Kwa ajili
na wanaua Turkana, wanaua Wakalenjin,
ona, kwa ajili ya nini?
ni Waarabu,
Kwa ajili ya mpuko ng'ombe.
Kwa sababu ya mifugo.
Wewe nauana kwa ajili ya mpuko.
Ni vizuri kuuana kwa ajili ya mifugo.
Hapana, si Pokoto tu, lakini Pokoto hawa yote nauana, hakuna mtu hapana uana.
Kwa hivyo Pokoti na Turukana wanauana.
Na Turkana pamoja na uana.
Ni vizuri?
Kwa ajili ya hapana mzuri,
ni makosa sio?
Ni makosa.
ni makosa kubwa.
Basi hata Waarabu ni makosa.
Na hata Waarabu kuua watu kama wanaua ni makosa. Kumbe Waarabu, Wapokoti, Waturkana wanauana. Ni makosa.
Ni makosa kubwa.
Mungu hataki watu wauane, anataka watu waishi kwa amani vile mimi na mzee wangu tunaishi kwa amani, sawa?
Ndio sisi nataka amani.
Karibu sana katika Uislamu, hautauawa na Waislamu. Karibu.
Hakuna hawezi kuuliwa. Utaua namna gani na Islamu?
Aya, mpenzi mtazamaji wa Straight Path Dawah, karibu sana, karibuni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza, na kwa wale ambao wanafuatilia online, tafadhali hakikisha una subscribe kwenye chaneli hii ya Straight Path Dawah, na Mwenyezi Mungu atakubariki na utajifunza mengi mengi yanayohusu Mwenyezi Mungu na dini yake ya Uislamu. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا صديقي ابتسم،
يا صديقي ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا.
متى نلقاه؟
هناك الزهر والمطر،